Watu walikuwa nasema kwamba Gigy Money amebadilika, lakini jamani, asili ya mtu ni asili tu. Siku zote kuna ule msemo wa kwamba jasiri haachi asili yake. Gigy Money masuala ya kwenda klabu, lakini pia kuishi maisha ambayo ni maisha ya kiudananda sana, maisha ambayo ni ya mtoko sana, maisha ya pombe, maisha ya starehe sana, kwa dada yetu Gigy Money ni jambo la kawaida sana. Ni kweli tulikuwa tunatamani na tumefurahi sana baada ya kuona kwamba Gigy Money amebadilisha dini na akawa Muislamu, yupo kwenye ndoa yake, lakini bado mambo yake hajaacha. Bado kuhusiana pia na swala zima la Gigy Money kuacha pombe, mpaka leo hii tunavyozungumza Gigy Money hajaacha pombe na anaendelea pia na starehe zake kama kawaida. Ni mwendo wa vibao kata, ni mwendo wa kubaluza show kama kawaida. Sasa unajiuliza kwamba Gigy Money alisema kwamba amebadilika na anataka kuishi maisha mapya, lakini cha ajabu kuna baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa ni vya muhimu, lakini yeye hataki kuviacha. Sijajua shida iko wapi. Na ukiangalia mwanaume wake kwa kuwa Liktoni hana uwezo wa kipesa, hivyo kusema kwamba kumamlisha ama kumkataza inakuwa ni vigumu. Ukiangalia mwanaume anamtegemea mwanamke apate show, lakini pia afanye baadhi ya vitu ambavyo vinakuwa sio vizuri ili mradi maisha yaweze kusonga. Na ndio maana pia changamoto kubwa inaanzia hapo. Mwanaume kutokuwa na pesa na kulelewa ni changamoto kubwa na chanzo cha kumfanya mwanamke aendelee kufanya kile ambacho anakitaka bila ya wewe kuweza kumzuia, kwa kuwa hauna sauti na ile kauli ya kwamba acha na yeye akaacha. Kwa hiyo nafikiri ndo hayo yanayoendelea.